Message imeingia vizuri. Wakati tunaongeza nyimbo ya pili, kama kuna kwaya naomba jina lake. Kama
Mimi na Yesu hatutaachana. Mimi na Yesu hatutaachana. Maisha yangu yote nimempa Bwana. Maisha yangu yote nimempa Bwana Yesu. Mimi na Yesu hatutaachana. Maisha yangu yote mimi nimempa Bwana. Yeye anijua nami namjua. Yeye anijua nami namjua Yesu. Yeye ni ngome yangu mimi tena kimbilio. Yeye ni ngome yangu mimi tena kimbilio. Njia ya kweli ya kwenda mbinguni. Njia ya kweli ya kwenda mbinguni kwa Baba. Yeye ni ngome yangu mimi tena kimbilio. Ni njia yangu ya kweli ya kwenda mbinguni. Tena ndiye mwamba usiopasuka. Tena ndiye kweli yetu na uzima wetu. Yeye ni ngome yangu mimi tena kimbilio. Ni njia yangu ya kweli na uzima wetu Yesu. Dhiki, misiba na vingine havitanitisha. Dhiki, misiba na vingine havitanitisha. Shetani akija nitamuondosha. Shetani akija nitamuondosha mimi. Misiba na vingine havitanitisha. Shetani akija kwa mikiki nitamuondosha. Kwa nini na chapa yake Bwana Yesu? Kwa nini na Roho wake anayenilinda? Dhiki, misiba na vingine havitanitisha. Shetani akija kwa mikiki nitamuondosha. Kwa nini na chapa yake Bwana Yesu? Kwa nini na Roho wake anayenilinda mimi?
Aye. Wapi kigelegele kwao jamani, haleluya. Mungu awabariki sana, asanteni, asanteni. Hebu iachie baba tu.
Wewe ni Jehova. Nitatue tatizo mwenyewe tu, nitatue tatizo Ulipokosea, kwa kuomba msamaha ulipokosea.
Kulikuwa na baba mmoja aliyekuwa na watoto wawili. Yule mdogo akamwomba babaye sehemu ya mali inayomwangukia, akaenda nchi ya mbali, akatumia vitu vyote kwa anasa.
Wala potevu
Baada ya muda kidogo akaishiwa vyote, mavazi, pesa, pa kulala, akaanza kuhangaika. Marafiki wakamuacha, wapenzi wakakimbia, marafiki wakajitenga, akawa akishinda na njaa, jua kali la mpiga, asijue pa kulala, mwana mpotevu. Alipozingatia moyoni, kwa nini mimi nihangaike? Alipozingatia moyoni, kwa nini mimi niteseke? Akasema moyoni, nitarudi kwa baba, nitamwambia babangu, nimekosa kwa Mungu na mbele zako baba, nisamehe. Hakuanza lawama, alilijua tatizo, kalitatua mwenyewe kwa kuomba msamaha.
Weka mkono mmoja juu na tuimbe wote. Tuimbe wote.
Tatue tatizo.
Baba, ianzishe kama siku ya sikukuu.
Oh, Yesu ni jina
lenye nguvu na uweza.
Ah, Yesu ni jina
lenye nguvu na uweza.
Yesu ni jina
lenye nguvu na uweza.
Ah, Yesu ni jina
lenye nguvu na uweza. Ni jina, ni jina, ni jina, ni jina, ni jina, ni jina.
Mwambie mwenzio inama kidogo. Unapoinama unasukuma airtime. Haleluya. Na hakikisha airtime ya mtu na pua yako isikae karibu airtime ya mtu. Utakula tear gas bomb. Sema fire. Hebu jaribishia hivyo hivyo ukiwa umeinama hivi. Hebu achilia hiyo ngoma tuweze kama kwa kuruka kidogo. Weka kabisa kwa juu kwa juu. Hebu tukiza nani? Weka leo. Inakwenda. Twende. Ah, zima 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 zima. Wananitegea kuruka. Masai peke yake anaruka, wewe uwe. Kwani nini? Hebu je tujaribishia mwisho. Weka hivi. Nataka uruke. Wewe nitoe moja kwa moja. Inaweza kukurudia ikawa bahati yako. Haya. Weka au nishuke. Haya. Weka. Are you ready? Hebu ianzishe baba tuone. Tikisa Mungu. Kama mchungaji anacheza wewe utakuwa nani? Ah, tunaruka kama DJ. Twende. Twende wote. Sema woye woye woye. Sema Yesu, Yesu. Wewe zima. Asante. Utaimba baadaye. Karibu mchungaji. Sema fire. Mambo ni mazuri, tunaendelea na kesho. Karibu baba.
Tukiwa tumesimama, ukiwa umesimama, tuombe. Baba yetu na Mungu wetu utupendaye, mwenye rehema nyingi na huruma zisizopimika, tunanyenyekea tena mbele zako. Tazama Bwana, wewe unawajua watu hawa na umewakusanya ili upate kuwahudumia, kwa sababu hakuna mwingine anayeweza kukutana na shida zao. Wapo watu ambao wana vilio katika familia zao, katika uchumi wao, katika ndoa zao na katika namna zozote za mahusiano. Wanahitaji msaada utokao kwako. Roho Mtakatifu, naomba jioni ya leo ukayafungue maisha ya watu hawa uliowakusanya mahali hapa, na neema yako nyingi ikapate kuwa juu yao. Roho Mtakatifu, wewe uchunguzaye mioyo ya watu, ujuaye maisha ya watu, Bwana, kwa kuwa neno lako pekee ndilo linaloweza kukutana na mahitaji ya mwanadamu na kufanyika suluhisho la maisha yake. Naomba e Bwana, neno lako likaseme na mwanamke huyu na mwanaume huyu jioni ya leo. Asante Bwana, kwa sababu nguvu zako zitaambatana na neno lako kwa ajili ya kuwaponya na kuwafungua wote waliofungwa kwa namna moja au nyingine. Roho Mtakatifu, naomba ukanitumie upendavyo Bwana, nisizungumze yaliyo yangu, lakini ukaachilie yaliyo yako yatakayoweza kugusa maisha ya watu hawa. Ninazifunga na kuzinyamazisha mamlaka zote za giza ambazo ziko kinyume na mkutano huu. Roho zozote za kichawi, roho zozote za kishirikina na kila namna iliyotengenezwa na ufalme wa giza kwa ajili ya kuwazuia watu hawa wasifikiwe, mamlaka hiyo ninaipiga na kuiharibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninauliza Bwana, nguvu zako zikatande juu ya anga la mahali hapa, mbingu zikafunguke kwa ajili ya kuwahudumia watu hawa, nawe utakapokuwa umekwisha kuwahudumia, utukufu utakurudia wewe. Asante Bwana, kwa sababu yote utayafanya ni kwa utukufu wa jina lako Yesu. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu katika siku yetu ya pili ya mkutano, na nikushukuru wewe ambaye umekwisha kufika na wewe ambaye umejiweka tayari kwa ajili ya kupokea neno la uzima. Nataka nizungumze na wewe katika namna ya kukufundisha ili upate kuelewa mambo ya msingi yatakayokusaidia katika maisha yako. Nataka nizungumze na wewe mambo ya msingi yatakayokusaidia. Nataka nizungumze na wewe katika neno linalosema Yesu Kristo, suluhisho la ugonjwa wa dhambi. Yesu Kristo peke yake ndiye suluhisho la ugonjwa wa dhambi. Hakuna mtu mwingine anayeweza kutibu ugonjwa wa dhambi isipokuwa Yesu Kristo. Alitolewa ili aweze kuwa suluhisho la ugonjwa wa dhambi, na yeye peke yake ndiye anayeweza kutibu ugonjwa wa dhambi ndani ya maisha ya dunia. Hakuna kiongozi mwingine yoyote, wala Musa hakuweza, ingawa anajulikana kama kiongozi wa kipekee sana ambaye alikuwa karibu na Mungu, lakini yeye naye hakuweza kutibu dhambi iliyokuwa inawatesa wana wa Israeli. Hakuna kiongozi yoyote wala nabii yoyote wala mtume yoyote wala kiongozi yoyote wa dini aliyewahi kujitoa na akaweza kuishughulikia nguvu ya dhambi isipokuwa Yesu Kristo peke yake, aliyezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yeye peke yake ndiye aliyetolewa na ndiye mwenye uwezo wa kushughulikia dhambi ndani ya maisha ya ulimwengu, ndani ya maisha ya wanadamu. Yeye alitolewa ili kufanyika ondoleo la dhambi ambayo ni ugonjwa unaomtesa mwanadamu. Dhambi ni ugonjwa unaoitesa dunia. Dhambi ni ugonjwa unaoyatesa mataifa. Dhambi ni ugonjwa unaolitesa taifa la Tanzania. Dhambi ni ugonjwa unaowatesa matajiri. Dhambi ni ugonjwa unaowatesa wasomi. Dhambi ni ugonjwa unaowatesa madaktari. Dhambi ni ugonjwa unaowatesa wafalme wa dunia. Dhambi ni ugonjwa unaowatesa marais wa dunia. Dhambi ni ugonjwa unaowatesa Wachaga. Dhambi ni ugonjwa unaowatesa Waarusha. Dhambi ni ugonjwa na hauna tiba nje ya Yesu Kristo peke yake. Hakuna namna nyingine yoyote unayoweza kupona. Kwa hivyo tunapozungumza jioni ya leo, tunaangalia namna ambavyo dhambi imekuwa ni ugonjwa unaotesa sio tu mataifa, unatesa taifa la Tanzania, unatesa jamii, unatesa ndoa, unatesa familia, unatesa uchumi. Dhambi imeleta hasara kubwa. Dhambi imesababisha mahusiano bora yaweze kuvunjika, imesababisha mahusiano bora yaweze kuwa mahusiano yasiyofaa. Jioni ya leo nataka tuliangalie neno la Mungu ili upate kujibu, ili upate majibu, ili upate suluhisho la ugonjwa unaokutesa ambao usipokuwa mwangalifu utayatafuna maisha yako na kuyatupa mahali ambapo haukupatarajia. Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 34. Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 34. Biblia inasema hivi: Yesu akawajibu, naomba nianzie mstari wa 33. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtawekwa huru? Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Maana yake ni nini? Dhambi inayatawala maisha ya mtu yeyote anayeishi, mtu yeyote ambaye anayetenda dhambi, dhambi inakuwa bwana juu ya maisha yake, inakuwa bwana juu ya uchumi wake, inakuwa bwana juu ya ndoa yake, inakuwa bwana juu ya familia yake, inakuwa bwana juu ya nchi yake. Mtu yeyote, taifa lolote lile ambalo watu wake wanatenda dhambi, watu hao haijalishi Wako ni watu wa namna gani, lakini dhambi, Biblia inasema ya kwamba atendaye dhambi huyo ni mtumwa wa dhambi. Kila atendaye dhambi huyo ni mtumwa wa dhambi. Maana ni kwamba dhambi inaweza ikakufanya vyovyote inavyotaka, inaweza ikasababisha mateso mabaya, inaweza ikaleta madhara makubwa katika maisha yako. Dhambi ni kitu hatari. Ukicheza na dhambi, dhambi ni mbaya. Kwa hiyo Yesu anawaonyesha Wayahudi, anawaambia kwamba kila atendaye dhambi. Hata jioni ya leo unaweza kuona namna ambavyo watu wanavyoteswa na dhambi. Unaweza ukaona jinsi ambavyo ukienda gesti utakuta jinsi ambavyo dhambi inavyotawala maisha ya watu. Ukienda baa utaona jinsi ambavyo dhambi imewafanya watu kuwa watumwa. Watu wamefungwa, hawawezi kutoka kwenye gereza la ulevi, kwenye gereza la uzinzi, kwenye gereza la aina yoyote, kwa sababu wanatawaliwa na dhambi. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Yesu Kristo anasema yeye mtu yeyote ambaye anayemwamini huyo ndiye anayewekwa huru. Maana yake ni kwamba baada ya Yesu kuingia ndani ya maisha ya mtu ndipo anapoweza kufunguliwa akawa huru, lakini vinginevyo dhambi inayatesa maisha ya mtu. Lakini Biblia inasema katika kitabu cha waraka wa Yohana ile sura ya 3 mstari wa 4. Waraka wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 4, Biblia inasema, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4 na mstari wa 8, Biblia inasema kila atendaye dhambi afanye uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Mstari wa 8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa kusudi hili, kwa kusudi la wale wanaotenda dhambi, kwa kusudi kwamba ye shetani anatenda dhambi na amekamata maisha ya watu, Yesu anazaliwa, Yesu anadhihirishwa. Kusudi lake ni ili aweze kuivunja ile nguvu ya dhambi, lile kongwa la dhambi ambalo limeyakamata maisha ya watu. Dhambi ni kitu hatari, dhambi ni ugonjwa hatari, kwa sababu unatafuna sio tu mtu mmoja, lakini unatafuna kila kitu. Dhambi umeitafuna dunia. Dhambi ndio inayotesa ulimwengu, dhambi ndio inayotesa, dhambi ndio inayokandamiza ulimwengu. Na Yesu, Biblia inasema Yesu alidhihirishwa ili aweze kuwa suluhisho la tatizo la dhambi. Yesu alifunuliwa. Yesu anapoingia duniani anakuja ili aweze kutatua tatizo linalomtesa mwanadamu. Yesu anapoingia duniani anakuja, anazaliwa ili aweze kumkomboa mwanadamu ambaye anateseka katika utumwa wa dhambi, mwanadamu ambaye amefungwa, hana uhuru, kwa sababu unapokuwa mtumwa wa dhambi haupo huru. Maana Biblia, maandiko yanatuonyesha kwamba, na hiyo ni kawaida ya kwamba mtumwa hawezi kuwa huru, wala mtumwa hawezi kufanya jambo analolitaka. Na ndio maana hata wewe unataka kuacha uzinzi unashindwa, unataka kuacha ulevi unashindwa, unataka kuacha sigara unashindwa, unataka kuacha mambo mbalimbali unashindwa. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mtumwa wa dhambi. Unamhitaji mtu ambaye atakutoa kwenye ile gereza, atakutoa kwenye huo utumwa wa dhambi, aweze kukuhamisha na kukupeleka mahali pengine ambapo utakuwa huru. Unatamani kuishi maisha ya uhuru, lakini umeshindwa kutoka kwa sababu wewe ni mtumwa. Unamhitaji mtu atakayekuja akusaidie, akutoe kwenye hilo gereza, akutoe kwenye huo utumwa. Umekuwa mtumwa wa kutosha, lakini jioni ya leo nataka nikwambie Yesu Kristo yupo mahali hapa, anataka kukufungua, anataka kukuponya huo ugonjwa wa dhambi ambao umetafuna maisha yako, umetafuna ndoa yako, umetafuna uchumi wako, umetafuna afya yako. Hata sasa umekata tamaa, una hamu ya kuishi kwa sababu ya ugonjwa wa dhambi unaoyatesa maisha yako. Na Biblia inatuonyesha kwamba ujio wa Yesu duniani ulikuwa ni kwa ajili ya kushughulikia ugonjwa wa dhambi ambapo hapakuonekana mtu.
Yeyote anayeweza kushughulikia ugonjwa wa dhambi. Angalia jinsi ambavyo dhambi ni ugonjwa mbaya. Hata daktari ambaye ni daktari bingwa, yeye mwenyewe anaweza akamtibu mgonjwa, alafu anamwambia acha sigara, kwamba sigara ni mbaya, wakati yeye anavuta. Anamwambia acha pombe, pombe ni mbaya, wakati yeye mwenyewe anakunywa. Yeye mwenyewe ni daktari, lakini hawezi. Kwa nini? Kwa sababu dhambi haiogopi mtu yeyote. Dhambi haiogopi rais, dhambi haiogopi mtawala, dhambi haiogopi tajiri, dhambi haiogopi elimu yako, dhambi haiogopi chochote ulicho nacho. Dhambi ni ugonjwa hatari na unaingia mahali popote unapokaribishwa, lakini Yesu Kristo anapoingia ndani ya maisha ya mtu na kumfungua mtu kutoka kwenye vifungo vya dhambi, huyu mtu ndipo anapokuwa huru na kuanza kuishi maisha anayoyataka na maisha yanayompendeza Mungu. Na jioni ya leo tumekuletea habari hizi ambazo zinakuambia kwamba Yesu Kristo ndiye pekee suluhisho la ugonjwa wa dhambi, kwa sababu dhambi ilimfanya mwanadamu, dhambi imemfanya mwanadamu apoteze baraka za Mungu katika maisha yake. Dhambi ilisababisha Adamu na Eva walipotenda dhambi, katika kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 3, walipotenda dhambi mambo yote yaliharibika, kila kitu kiligeuka, ardhi ikageuka, wanyama wakageuka kuwa maadui wa mwanadamu, kila kitu kikageuka. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi. Dhambi ni mbaya, inapoingia katika maisha ya jamii, inapoingia katika maisha ya taifa, inapoingia katika maisha ya familia, inaporuhusiwa yenyewe inatafuna, inaleta hasara za kila aina. Na nisikilize nikwambie, chanzo cha hasara zote ulizonazo, chanzo cha hasara zote zinazoonekana duniani, hata mambo tunayoyasikia, taarifa ambayo tunazozisikia, chanzo chake ni ugonjwa wa dhambi ambao hauwezi kushughulikiwa na daktari yoyote duniani, hauwezi kushughulikiwa wala na gereza. Hata kama watu wangefungwa kifungo cha maisha, bado dhambi haiwezi kushughulikiwa, haiwezi kuondoka. Huyu mtu kwa kuwa ni mtumwa wa dhambi, akitoka magereza ataendelea kuyafanya yale yale aliyokuwa anayafanya. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu amewekwa magereza, ameendelea kuteswa, anaendelea kuumizwa, lakini huyu mtu alihitaji kutolewa kwenye gereza la dhambi, alitakiwa akombolewe kwenye utumwa wa dhambi, na kama angetolewa kwenye utumwa wa dhambi, basi asingeweza kuishi maisha hayo. Lakini utashangaa ya kwamba watu wanahukumiwa vifungo vya muda mrefu, utakuta huyu amebaka, huyu amefanya hivi, mtu anahukumiwa kifungo cha miaka mingi, lakini hawezi, anakuja mwingine anafanya jambo lile lile. Kwa nini? Kwa sababu ya utumwa wa dhambi. Ukitaka kuwa salama, lazima Yesu aingie ndani ya maisha yako ili aweze kukukomboa na kukutoa katika utumwa wa dhambi. Vinginevyo utaendelea kupata hasara, wala hutaweza kuwa salama, kwa sababu anayeweza kukuponya, anayeweza kukutoa kwenye gereza hilo ni Yesu Kristo peke yake, na yeye yuko mahali hapa na uweza wake na mamlaka yake apate kujidhihirisha kwa nguvu yoyote inayotenda kazi, kwa nguvu yoyote ya giza iliyotumwa, kwa nguvu yoyote ya giza iliyotumwa, kwa nguvu yoyote ya giza iliyotumwa. Yesu Kristo yupo apate kujidhihirisha ya kwamba yeye ni Bwana, wala hakuna nguvu yoyote ya kichawi wala nguvu ya kishirikina inayoweza kushindana naye, kwa sababu yeye ni Bwana, yeye ni Bwana, yeye anaweza, yeye anatenda. Yuko mahali hapa na nguvu zake na uweza wake na mamlaka yake, yuko mahali hapa. Yuko mahali hapa na uweza wake ili apate kujidhihirisha. Yuko mahali hapa na mamlaka yake ili apate kujionyesha. Anatamani kukutoa kwenye hilo gereza la dhambi, anatamani kukufungua. Ndio maana alizaliwa. Hakuzaliwa kwa ajili nyingine, hakuzaliwa ili kwamba watu wawe na maisha ya namna fulani mengine, lakini kusudi la Yesu kuzaliwa ilikuwa ni kuishughulikia nguvu ya dhambi ndani ya maisha ya mwanadamu. Uchumi wako Mama, uchumi wako umefungwa baba, kwa sababu ya dhambi zinazotawala maisha yako, kwa sababu wewe ni mtumwa wa dhambi na kila ulicho nacho kinakuwa kimefungwa. Shetani au dhambi inakuwa mtawala wa kila kitu ulicho nacho, na shetani anakuwa na mamlaka juu ya maisha ya mtu yeyote mwenye dhambi. Lakini Yesu Kristo ashukuriwe kwamba yeye ametumwa ili aweze kusaidia. Biblia inasema katika kile kitabu cha Isaya ile sura 53, nitasoma mistari michache. Nabii Isaya anapoangalia kitabu hicho anapewa sura, anapewa maono ya mtu ambaye alikuwa anakuja karibu miaka mingi ijayo, lakini Isaya anaonyeshwa, anafunuliwa ya kwamba kuna mtu anayekuja, kuna mtu anayekuja ambaye anakuja kwa ajili ya kushughulikia dhambi. Na ndio maana nabii Isaya katika mstari wa kwanza anasema, ni nani aliyesadiki habari hizi tulizozileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Nabii Isaya anauliza, ni nani aliyesadiki habari hizi tulizozileta? Aliangalia sura ya Yesu katika kitabu hicho cha Isaya 53. Nabii Isaya anamuona mtu ambaye amepigwa, ameharibiwa, amekataliwa, yupo katika hali ambayo ni ya kutengwa. Nabii Isaya anapomwangalia, Nabii Isaya anauliza, ni nani aliyesadiki habari? Kwa nini? Kwa sababu dhambi iliumiza, iliharibu sura ya Yesu, iliharibu maisha ya Yesu, ilisababisha Yesu aharibiwe, ilisababisha Yesu akataliwe na watu, ilisababisha Yesu aonekane kama kituko alipokuja duniani. Nabii Isaya anauliza, ni nani aliyesadiki habari tulizozileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana Biblia inaendelea kusema ya kwamba yeye huyo Yesu wakati alipokuwa anakuja alidharauliwa na watu, alidharauliwa na kukataliwa na watu, akawa mtu mwenye huzuni nyingi kwa sababu ya dhambi zako. Yesu akawa mtu ambaye ni kama amekataliwa. Ndio maana wakati alipokuwa anapita katika siku za mwili wake hakupendwa na watu. Viongozi wa dini walimkataa, wakawa wanatafuta namna ya kumuua kwa sababu alikuja ili aweze kuibeba dhambi ya ulimwengu. Maana Biblia inasema, Yohana anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Ndivyo ambavyo Yohana alipomwangalia. Lakini Isaya anauliza, ni nani aliyesadiki habari? Tuendelee kuangalia maneno ya Bwana yanasema katika mstari wa 4, Biblia inasema ya kwamba hakika ameyachukua masikitiko yetu. Yesu Kristo ameyachukua masikitiko yako, amejitwika huzuni zetu. Na Biblia inasema tulimdhania kwamba amepigwa na Mungu, lakini kumbe alichubuliwa kwa sababu ya maovu yetu. Biblia inaonyesha wazi ya kwamba Yesu Kristo alikuja ili aweze kuyachukua masikitiko ulionayo. Anayajua masikitiko ulionayo, anayajua maumivu ulionayo, anayajua mateso ulionayo, anajua kilio unacholia usiku na mchana, hauna raha. Dhambi inayatesa maisha yako. Kila unapotaka kutoka huwezi kutoka kwa sababu dhambi imeyakandamiza maisha yako. Lakini jioni ya leo yupo mwanaume wa wanaume, atalivunja hilo gereza la dhambi, naye atakutoa. Maana Biblia inasema hakika ameyachukua masikitiko yetu. Yesu Kristo alijitwika huzuni zako. Una sababu ya kuendelea kusikitika tena, una sababu ya kuendelea kuishi maisha ya kukata tamaa, una sababu ya kuendelea kuishi maisha ya kukandamizwa, una sababu ya kuendelea kuishi maisha ya kinyonge, kwa sababu Yesu alichukua unyonge wako, alijitwika unyonge wako, alijitwika udhaifu wako. Na Biblia inasema kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Alipigwa kwa ajili yako ili wewe upone. Haijalishi una mateso kiasi gani, haijalishi magonjwa ulionayo, haijalishi mambo unayopitia, haijalishi maumivu unayopitia, lakini Biblia inasema ya kwamba yeye alijitwika huzuni zetu, na kwa kupigwa kwake Yesu wewe umepona. Yeye alichubuliwa kwa ajili yako badala ya wewe kupigwa, maana Mungu aliona hakuna mtu yeyote atakayeweza, hakuna mwanadamu ambaye anaweza akastahimili adhabu ya dhambi ili aweze kukombolewa.
Hakukuwepo na mwanadamu ambaye angeweza kustahimili adhabu ya dhambi. Ukitaka kujua jinsi ambavyo dhambi ilivyokuwa mbaya, hata Yesu alipokuwa pale msalabani alihisi, alifika mahali baba yake akamwacha kwa sababu ya ile nguvu ya dhambi, kwa sababu ya ile nguvu ya dhambi ambayo Yesu, ule mzigo wa dhambi ambao Yesu alikuwa ameubeba akiwa pale msalabani, Yesu akaachwa, baba yake akamwacha, ndiposa akasema Eloi, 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 lama sabakitani. Maana yake anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Sikiliza, Mungu alimuacha Yesu pale msalabani, alimpiga kisogo pale msalabani ili Yesu aweze kuonja uchungu wa dhambi, Yesu aweze kudhihirisha uchungu wa dhambi. Maana yake mimi na wewe ndio tuliotakiwa kuwepo pale msalabani, mimi na wewe ndio ambao tulitakiwa tufie dhambi zetu, lakini akajitokeza mtu mmoja akasema hapana, akamwambia Mungu hapana, mimi niko tayari, kwa sababu hakuna mwanadamu anayeweza kustahili kuzifia dhambi zake, kufia uzinzi wake, kufia uasherati wake, kufia uchafu wake, kufia dhambi zake. Hakuna mwanadamu anayeweza kufa kwa ajili ya dhambi zake. Yesu akajitokeza, lakini tunaona yale maumivu ambayo Yesu aliyapata pale msalabani, akasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Lakini kabla ya hapo, hata akiwa bustani ya Getsemane, Yesu akiwa ananywa kile kikombe, kile kikombe cha ghadhabu, kile kikombe cha adhabu ya dhambi, Yesu akiwa pale Getsemane, alipokuwa pale anaomba, baba yake akawa kama vile amemwacha. Yesu Kristo akamwambia Mungu, Baba, ikiwezekana kikombe hichi cha mateso kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu kiniondoke. Yesu alifika mahali, nataka nikwambie wewe unayecheza na dhambi, unafikiri ya kwamba dhambi ni kitu kidogo, lakini Yesu mwenyewe akiwa Mungu aliyevaa mwili, aliyaishi maumivu mazito, alihisi maumivu mazito ya dhambi, hata akafika mahali anamwambia Baba. Yesu anasema roho yangu ina huzuni nyingi. Jioni ya leo nataka nikwambie, Yesu alikwisha kumaliza kila kitu, na ndio maana dakika ya mwisho kabisa alisema imekwisha. Maana yake ni kwamba mateso ya mwanadamu yamemalizika. Mwanadamu sasa ni huru kwa yeyote atakayekuja kwangu. Yesu akafanyika lango, Yesu akafanyika lango ya kwamba mtu yeyote anataka kuwa salama aingie kwake ili apate kuwa salama. Yesu akafanyika lango kwa kila mtu yeyote anayetaka kuingia kwake. Jioni ya leo Yesu amesimama, anasema yeyote anayetaka kuwa salama yeye apite kwake atakuwa salama. Lakini haikuwa rahisi, alifika mahali hata wakati ambapo alipokuwa anakaribia kufa, Biblia inaonyesha jinsi ambavyo dunia, jua alikuweza kumwangalia, jua alikuweza kumwangalia wakati alipokuwa ameibeba dhambi ya ulimwengu, alipokuwa ameibeba dhambi ya watu wa Monduli, alipokuwa ameibeba dhambi ya wanaume na wanawake wa Monduli, akiwa pale msalabani, jua alikuweza kumwangalia, jua likaficha uso wake, alikuweza kumwangalia. Biblia inaonyesha jinsi ambavyo likatokea tetemeko kwa sababu ya dhambi yako. Wewe unayecheza na dhambi, wewe unayeishi maisha ya dhambi, nataka nikwambie hutaweza kulipa gharama ya dhambi, fidia ya dhambi. Huo ugonjwa utakutesa na utayaangamiza maisha yako, lakini yupo mmoja ambaye alifanyika fidia kwa ajili ya dhambi zako, ili kwamba usiendelee tena kucheza na dhambi, usiendelee tena kuishi maisha ya dhambi. Ndio maana Yesu anasema katika kitabu kile cha Injili ya Yohana ile sura ya 10 mstari wa 10, Yesu anasema mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mwizi shetani anapokuja, nia yake ni kuyatesa maisha yako, ni kuyapiga maisha yako, ni kuyaiba maisha yako na kuyatumikisha maisha yako. Lakini Yesu, unapomkaribisha Yesu katika maisha yako, anasema yeye anatoa uzima, uzima kwa ajili ya ndoa yako, uzima kwa ajili ya familia yako, uzima kwa ajili ya uchumi wako, uzima kwa ajili ya nafsi yako, uzima kwa ajili ya maisha yako yote, uzima kwa ajili ya chochote ulicho nacho. Yesu anapokaribishwa, yeye anatoa uzima kwa kila kilichokufa. Uchumi uliokufa unashangaa ya kwamba unapata uhai. Ndoa iliyokufa unashangaa inahuishwa tena, inapata uhai. Watu ambao walikuwa wamekataliwa Wanapata kibali tena. Unashangaa ya kwamba kwenye jamii inawakubali. Hata watu ambao walikuwa wamekataliwa walipokuja kwa Yesu, Yesu anawatengeneza akiwarudisha kwenye jamii, wanakubalika. Kwa nini? Kwa sababu Yesu peke yake ndiye anayeweza kukusaidia. Usiendelee kucheza na dhambi. Dhambi ni ugonjwa hatari. Dhambi ni ugonjwa hatari. Uwe ulevi ambao unaupenda, uwe ulevi unaoendesha maisha yako, ni sehemu ya utumwa, unatumikia dhambi. Lakini jioni ya leo ukimkubali Yesu, ukimpokea Yesu, Yesu anaivunja nguvu ya dhambi. Kwa nini? Kwa sababu dhambi ina nguvu kuliko kitu chochote. Dhambi ina nguvu, wala hakuna mwanadamu yeyote aliyewahi kuweza kushindana na dhambi, wala hapata kuwepo na mwanadamu yeyote atakayeweza kushindana na dhambi, isipokuwa ukitaka kuishinda dhambi ni kumpokea Yesu. Hilo ndio jibu la maisha. Na jioni ya leo tumekuletea hilo ndio jibu la maisha. Kama unataka maisha yako yawe salama, kama unataka ndoa yako iwe salama, kama unataka uchumi wako uwe salama, kama unataka afya yako iwe salama, kama unataka maisha yako ya milele yawe salama, lazima uingie kwa kupitia kwa Yesu. Maana Yesu anasema mimi ndimi mlango wa kondoo. Yeye ndiye mlango wa kondoo. Anasema yeyote anayeingia kwa kupitia kwake atapata malisho. Naomba nikwambie jioni ya leo, Yesu ana haja na wewe. Yesu ana haja na wewe mama. Yesu ana haja na wewe. Ndio maana ametutuma mahali hapa. Ametutuma kwako, hujalipa gharama yoyote. Ametutuma kwako kwa sababu ana haja na wewe, anatamani kukusaidia. Umeteseka, umelia, wala hakuna mtu wa kukusaidia. Maana kwa bahati mbaya sana, shetani ni kiumbe mmoja asiye na huruma kabisa. Shetani ni kiumbe mmoja hatari ambaye hana huruma kabisa na hawezi kuwa na huruma na maisha yako, lakini Yesu anayaonea huruma maisha yako. Yesu anayaonea huruma maisha yako kwa sababu anakupenda. Ndio maana Biblia inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili mtu yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Jioni ya leo Yesu anatamani kukupa uzima wa milele. Haijalishi umeteseka muda gani, haijalishi umeonewa kiasi gani, haijalishi nguvu ya dhambi imekushikilia chini kwa kiwango gani, lakini leo jioni ya leo yupo daktari anayeweza kukufungua, yupo daktari anayeweza kukuponya, yupo daktari anayeweza kutangaza uhuru wako. Maana anasema yeye alikuja ili aivunje hiyo nguvu ya dhambi. Yeye alidhihirishwa ili aivunje hiyo nguvu ya dhambi, hiyo nguvu ya shetani iliyokuwa inatesa maisha yako. Haijalishi ulikuwa unaonewa kiasi gani, hata kama umeteseka kwa muda gani, lakini dhambi hiyo jioni ya leo ni mwisho, unaweza ukatengana nayo. Yesu Kristo anakupenda. Yesu Kristo anakujali. Wewe ni mtu wa maana sana. Wewe ni mtu wa muhimu sana katika ufalme wa Mungu. Ndio maana tumekuletea habari hizi, kwa sababu wewe ni mtu wa muhimu sana katika ufalme wa Mungu. Wewe ni mtu wa muhimu sana kuliko unavyofikiri. Naomba nikwambie, haijalishi jamii yako imekukataa kwa kiwango gani, haijalishi umetengwa kwa kiwango gani, lakini jioni ya leo Yesu atakutengeneza. Akikurudisha kwenye familia utakubalika. Wote ambao walikuwa wamekataliwa, Yesu alipokutana nao akawarudisha kwenye jamii, walipata kibali tena, walipokea maisha mengine, na neema ya Bwana ikayazingira maisha yao, wakawa watu wa maana kama sisi tulivyotengenezwa tukawa watu wa maana. Hata wewe jioni ya leo Yesu anataka kukutengeneza uwe mtu wa maana, uhesabike kwamba na wewe ni mwana wa Mungu kama maandiko yanavyosema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Unapoondolewa kwenye utumwa wa dhambi, unakuwa mwana wa Mungu, unahamishwa moja kwa moja na kufanyika mwana wa Mungu. Unaondoka kwenye mateso ya dhambi, unaondoka kwenye mateso ya kuonewa na nguvu za giza, na wachawi na washirikina hawatakuonea tena baada ya wewe kuokoka. Maana unapoingia kwa Yesu, Yesu anakuwa Bwana wa maisha yako na dhambi inaondoka, haitakuwa na nguvu tena juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Basi jioni ya leo naomba Niishie hapo, naomba usimame hapo ulipo tuweze kuomba na wewe. Simama na sogea huku mbele tuweze kuomba na wewe. Naomba watu wote tuje huku mbele. Shike mwenzako mkono, njoo naye, usibaki, usije mwenyewe. Mshike mkono, njoo naye hapa mbele tuweze kuomba pamoja naye. Asante sana. Watu wote mshike mwenzako mkono, njoo. Asante. Hapo hapo hapo, asante. Watu wote naomba tuje huku mbele, watu wote, asibaki hata mmoja huko nyuma.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, shaka kabisa, imba damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, husafisha
Imba kwa ushindi, imba kwa ushindi. Damu ya Yesu inasafisha dhambi.
imba damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, husafisha kabisa. Imba damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, husafisha kabisa. Na nguvu za shetani zimeshindwa, na nguvu za shetani zimeshindwa, na nguvu za shetani zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi.
Mtu wa Mungu uliyesimama mahali hapa, Biblia inatuonyesha wazi ya kwamba Yesu alijeruhiwa kwa makosa yako, alichubuliwa kwa ajili ya maovu yako. Yesu hakutenda dhambi ya aina yoyote, hakumkosea mtu yoyote, hakumtukana mtu yoyote, lakini yote yaliyompata yalikuwa ni kwa ajili ya mwanadamu, kwa ajili ya maisha ya mwanadamu. Nia yake ilikuwa ni kumkomboa mwanadamu. Ingawaje mwanadamu ameshindwa kuelewa, ameshindwa kupokea ufahamu ya kwamba Yesu Kristo hayo mapito aliyopitia yalikuwa ni kwa ajili yake, lakini bado hata hivyo, bado Yesu anaendelea kuonyesha upendo wake kwa yeyote anayeutaka upendo wake. Huna sababu ya kuendelea kuishi maisha ya dhambi. Yesu Kristo alichubuliwa kwa ajili ya maovu yako, alipigwa kwa ajili yako. Huna sababu ya kuendelea kuteseka tena. Baba Mtakatifu, Mungu wa rehema na neema, ninakushukuru tena kwa ajili ya jioni ya leo. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu tayari upo mahali hapa kwa ajili ya operation yako ya kiungu katika maisha ya watu hawa. E Bwana, tazama wanakuhitaji wewe. Achilia sasa nguvu yako ikapate kushuka. Achilia sasa wema wako Bwana ukapate kushuka.
Naita nguvu yako Roho Mtakatifu ikapate kuzungumza, ikapate kusema na matatizo ya watu hawa. Naita nguvu yako Yesu Kristo ikapate kushuka, ikapate kutenda kazi katika maisha ya watu hawa. Na iachilia nguvu na uweza wako Roho Mtakatifu, na iachilia mamlaka yako Bwana katika jina la Yesu. Baba, ninaomba sema na mwanamke huyu, sema na mwanaume huyu ambao Bwana umewakusanya jioni ya leo ili upate kuwahudumia. Baba, ninauliza sasa neema na nguvu yako, ile nguvu ya kufufuka kwako Yesu ikapate kujidhihirisha, ile nguvu ya kufufuka kwako Yesu ikapate kujidhihirisha, maana wewe ulipigwa kwa ajili yao, uliyachukua masikitiko yao, adhabu ya amani yao ilikuwa juu yako. Na sasa Bwana, naomba ukaachilie wema wako na ukuu wako kwa ajili ya kuwafungua watu hawa. E Bwana, sauti yako mwenyewe ikaseme nao, nguvu yako Bwana ikashuke, Bwana wa mabwana, na ruhusu uweza wako, nguvu ya Roho Mtakatifu ikashuke sasa na kuanza kutenda kazi katikati ya watu hawa. Baba, ninaomba achilia wema wako ukawahudumie Bwana, uponyaji wa aina zote ukawaachilie, nguvu ya namna yoyote ya kuwafungua ukaiachilie kwa watu hawa katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu aliye hai. Baba, asante kwa sababu utawahudumia, maana umekusudia kuwahudumia katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi wakati huu najua uko mahali hapa, unayajua maisha yako na unahitaji kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utubu na kuacha dhambi ili iwe njia ya wewe kufunguliwa na kuondoka kwenye utumwa wa dhambi. Hakuna namna nyingine yoyote ambayo unaweza kuwa salama zaidi ya kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu akishaingia akawa Bwana wa maisha yako, dhambi ambayo ilikuwa ni Bwana wa maisha yako inapoteza nguvu na uwezo wa kutawala maisha yako. Na wewe ambaye unahitaji kuacha dhambi, unahitaji kuachana na dhambi, unahitaji Yesu awe Bwana wa maisha yako, awe Bwana wa uchumi wako, wa ndoa yako, wa familia yako, wa future yako, wa maisha yako yajayo, basi inua mkono niweze kuomba na wewe. Wewe ambaye unamhitaji Yesu, inua mkono wako. Asante. Wahudumu tafadhali tuwasaidie hao watu. Sogea naye hapa mbele tuweze kuomba naye. Asante Yesu. Nilimwona mchungaji Yona. Mchungaji Yona tafadhali karibu huko mbele. Watoto wawekeni. Mchungaji Yona tafadhali naomba pande huko jukwani. Naomba nianze na watoto. Naomba nianze na watoto. Naomba nianze na watoto. Naanza na watoto alafu baadaye tutafuata watu wazima. Watoto nisikilizeni. Yesu anawapenda sana. Huyu mtoto asaidiwe, amebeba mtoto awe huru kiasi fulani. Kama mtoto atamkubali mtu asaidiwe. Haya watoto nisikilizeni. Funga macho yako. Basi mwachie tu. Funga macho yako. Haya, omba maombi haya watoto wote. Sema Bwana Yesu. Watoto wote sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu unanipenda. Bwana Yesu, nasogea mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda. Bwana Yesu, naomba unipokee, unilinde, unisaidie niweze kukua katika neema yako. Asante Yesu kwa upendo wako. Yesu Kristo, ninakuomba futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike sasa kwenye kitabu cha uzima. Yesu Kristo, naomba unilinde na kunisaidia kwa jina la Yesu, amen. Naomba tuombe watoto, alafu baada ya hapo watasogea pembeni. Tuombe watoto wachungaji, weka mikono juu yao watumishi wa Bwana, tuombe hao watoto.
Hawa watoto Bwana anawapenda. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naachilia neema yako juu ya watoto hawa, kwa sababu Bwana ulisema watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Na sasa Bwana, naachilia neema yako na wema wako na rehema zako juu yao. E Bwana, naachilia ulinzi wako, naachilia ulinzi wako Bwana ukapate kuwa juu yao. Rehema zako Bwana zisiondoke juu yao. E Bwana, ukawasaidie katika masomo yao Bwana, wakaendelee kukua katika neema yako, katika jina la Yesu. Baba, naomba uwalinde. Baba, naomba uwatunze, uwaokoe na nguvu za yule adui, uwaokoe na roho za mizimu, uwaokoe na roho za mababu zao, kwa jina la Yesu. Naachilia neema yako juu yao, naachilia rehema zako juu yao, naachilia wema wako juu yao, naachilia upendo wako juu yao. Yesu wasaidie, Yesu walinde, Yesu waongoze, Yesu wapiganie kwa rehema na wema wako, na waache mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Watoto turoge pembeni sasa, tuache wazazi. Karibu mchungaji Ona waongoze watu wa sala ya toba.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba unyanyue mikono yako juu tunapoenda kusema maombi haya kwa pamoja. Ninaomba useme Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako jioni ya leo. Nimelisikia neno lako kwamba ulikufa kwa ajili yangu, uliacha mbingu ukaacha enzi kwa ajili yangu. Nami Bwana ninakukiri kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo ninamkataa shetani na kazi zake zote na utumwa wake wote. Kuanzia leo, wewe shetani huna nafasi ndani yangu, huna nafasi katika maisha yangu. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe ni Bwana, wala hapana Mungu mwingine kama wewe.
Naomba tuweke mikono kwa wazee wa kanisa, waombee neema ya Bwana.
Umesema katika neno lako ya kwamba pana sherehe ya nguvu kule mbinguni kwa ajili ya watu wako wanaokupokea, wanaotubu. Na kuanzia leo Bwana, watu hawa wamesimama katika madhabahu hii, madhabahu uliyoisimamisha mahali hapa. Baba, ninawafunika kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ile roho inayofuatilia haitakuwa na nafasi tena kuanzia leo. Ninakemea magonjwa, ninakemea roho inayoandama katika maisha yao, nakemea kila roho inayopinga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Natangaza ukombozi kuanzia leo katika viwanja hivi, wapokee badiliko, wapokee nguvu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, hawa ni watu wako, hawa ni wanao Bwana. Baba Mungu amani, kama ulivyowapokea jioni ya leo, neema yako iendelee kububujika ndani ya maisha yao, ukombozi ukapate kuonekana kuanzia leo katika maisha yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kwa jina la Yesu, Yesu Kristo.
Naachilia nguvu za Roho Mtakatifu ikapate kuwasimamisha katika wokovu. Walivyokiri kwa vinywa vyao, wasimame katika kweli ya neno lako. Baba Mungu wa uzima, usiwaache wala kuwapungukia. Usiku wa leo ukawa ni usiku wa mabadiliko kwa ajili yao, ni katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba na kushukuru. Amen.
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 Basi baada ya dakika chache tutawaombea wagonjwa, ila niwaombe hawa tafadhali, ninyi mliokuja nao nendeni nao hapo, mzungumze nao kidogo, alafu kama kuna mgonjwa atarudi, kama kuna mgonjwa atarudi, lakini naomba mwende nao hapo. Wahudumu tafadhali, sawa, wahudumiwe mara moja, na baada ya hapo tutawafanyia maombezi kama kuna mgonjwa, kama kuna mwenye shida yoyote.
Useme na Bwana, useme na Bwana, useme na Bwana, useme na Bwana.
Kama kuna mgonjwa huko, naomba haje hapa mbele tuweze kuomba naye.
Ambaye una shida yoyote, iwe ni ndoa yako, iwe ni familia yako, tatizo lolote ulilonalo, njoo hapa mbele, tutaomba na wewe na Bwana atakuhudumia. Bwana yupo mahali hapa kwa ajili ya kukuhudumia. Na kama kuna mgonjwa huko kwenye hema, ahudumiwe haraka ili aje hapa tuweze kuomba naye kwa hitaji alilonalo. Katibu wa kanisa msaidie, ahudumiwe haraka. Kama kuna anahitaji maombi ya ugonjwa au tatizo lolote, ahudumiwe haraka ili aweze kurudi. Sogea hapa kama wewe ni mgonjwa au una shida yoyote, tutaomba na wewe. Na hata kama wakati mwingine unahitaji ushauri, kama unahitaji ushauri, tunapatikana hapa kanisani, kanisa la GCC hapa TAG. Wakati wowote ukija pale, hata kesho kuanzia saa 2 hadi saa 4 utapata ushauri unaohitaji. Kama ni mgonjwa au unahitaji ushauri wowote, njoo kesho saa 4 hapo TAG, utapata ushauri unaohitaji wa aina yoyote unaohitaji. Utatupata hapo na tutakusaidia kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyotuongoza. Asante Bwana.
Inanena mema, oh, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema,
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 Inanena mema.
inanena mema,
Inanena mema.
inanena mema,
Inanena mema.
inanena mema.
Inanena mema.
Asante. Basi naomba tuweka mikono juu ya watu hawa. Kama ni mtoto, kama ni mhusika mwenyewe, basi sogea hapa mbele ili tuweze kuomba kwa ajili yako. Naomba watumishi wa Bwana tuweke ya watu hawa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, iangalie imani ya mama huyu. E Bwana, ukamguse na kumponya. Yesu Kristo, naiachilia nguvu yako katika viwanja hivi, naiachilia nguvu yako juu ya mwanamke huyu. E Bwana wa mabwana, naachilia uweza wa uzima, uweza wa uponyaji ukashuke juu yake sasa. Uweza wa uzima, uweza wa uponyaji ukashuke juu yako, ukashuke juu yako. Pokea uzima, pokea afya njema, pokea haja ya moyo wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu ya Bwana ikushukie, nguvu ya Bwana ikushukie na kukufanya kuwa mzima jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, uwe mzima kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu tunakubariki na kukuinua. Haleluya. Baba, tunakutukuza. Sante Bwana kwa uwezo wako. Sante Baba kwa nguvu zako. Sante Bwana kwa rehema zako. Sante Bwana kwa fadhili zako, katika jina la Yesu Kristo. Ewe Bwana wa mabwana, umeshuka na kutembea, umeshuka na kuonekana. Jioni ya leo Bwana, tunaziharibu nguvu zote za giza, mamlaka zote za giza zinazotenda kazi katika anga hili la Monduli. Jioni ya leo tunazipiga, tunazishambulia na kuziangamiza. Enyi majeshi ya pepo wabaya, tunaita moto wa Bwana, tunaita nguvu za Bwana. Ninyi ambao mnawaonea watu wa Monduli, roho zote zinazowaonea watu wa Monduli tunazishambulia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana, tunaachilia utawala wako, tunaachilia nguvu zako na uwezo wako. Ewe Bwana wa mabwana, ukaonekane ukitawala, ukaonekane Bwana ukitanda katika anga, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu aliye hai. Baba yetu na Mungu wetu, tunarudisha sifa, utukufu, heshima na adhama kwako Bwana, kwa yote ambayo umeyatenda Bwana. Asante kwa yote ambayo umeyatenda katika dunia. Asante kwa uponyaji ambao umeuachilia. Asante kwa wale ambao umewaokoa. Asante kwa wote uliosema nao. E Bwana wa mabwana, tunakubariki Jehova, pokea sifa, hatugusi utukufu wako. E Bwana Mungu wa milele, tunaachilia sifa, heshima na adhama kwako, wewe ambaye ni Bwana, wewe ambaye ni Mungu.
Katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa mabwana, achilia wema wako Bwana, achilia rehema na fadhili zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ewe Bwana ukaonekane, ewe mfalme ukaonekane, ewe Bwana ukatamalaki, ewe Bwana ukatamalaki katika mji huu Bwana wa rehema, ukajionyeshe Mungu mwenye nguvu, ukajionyeshe Mungu mwenye nguvu. Riko saparababo ribo sheketarabo. Bwana, wacha nguvu yako itawale, Bwana, wacha nguvu yako itawale, Bwana, wacha nguvu yako itawale, wacha nguvu yako itawale. Ewe Bwana, wacha nguvu yako itawale, ivunje vunje nguvu nyingine zote, ivunje vunje nguvu nyingine zote, izipate kuziharibu. Nawe Bwana ubaki unatawala wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwana wa Mungu aliye hai. Mwenyekiti, karibu.
Bwana Yesu, asante kwa mtumishi wako ambaye Mungu wetu wa milele mfalme umemtumia kwa ishara na maajabu, ewe mfalme wa Mungu mkuu. Baba Mungu, pokea utukufu na heshima Bwana. Umeponya watu wengi, umewaokoa, umewasamehe dhambi, ewe Bwana majeshi. Bwana Yesu, pokea utukufu na heshima, kwa sababu Bwana utatenda na zaidi ya kutenda, na usiku wa leo Bwana utaendelea kutenda, utaendelea kuwafungua kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na siku ya kesho Bwana mfalme amani, utakuendelea kuwepo hapa katika viwanja hivi, watafunguliwa wote wenye shida mbalimbali. Na Baba Mungu wetu mbinguni, mfalme amani, wapo ambao shetani amewatesa kwa muda mrefu. Baba, katika wiki hii nzima Bwana, nguvu yako itatembea kwa jina la Yesu kuanzia sasa mpaka mwisho wa mkutano siku ya Jumapili, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu tumshangilie Bwana Yesu, tumpigie Bwana Yesu makofi.